Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa kufanya hichi kituo cha Kenyan Media mahala ambapo unapata taarifa za ukweli. Wanachama wa chama cha ODM wameanza kuhama ODM wakielekea Linda Mwananchi ya Sifuna. Na haya yote, mtazamaji wangu, yanatendeka siku chache baada ya chama cha ODM kumpangia Edwin Sifuna vurugu upande wa Homa Bay, mahala ambapo Edwin Sifuna alitandikwa, magari yakachomwa, wanachama wa Linda Mwananchi wakapigwa mawe, wengine wakakatakatwa kwa mapanga. I'm telling you this kwa sababu ODM ilianza vurugu kwa kufukuza Sifuna. ODM is going to be reduced to be Linda Oburu Party. Itakuwa ya Oburu peke yake, kwa sababu afisi za chama cha ODM kote nchini zitaenda kufungwa, kwa sababu hapata kuwepo na members, wanachama ambao wanauza chama cha ODM mashinani. ODM itashindwa kwa kila uchaguzi ujao. Like now, hapa sio Kakamega. Hapa penye wananchi wameweza kuhama na kuingia Linda Mwananchi sio Bungoma, sio Vihiga, sio Busia, sio Kakamega, bali ni Kwale. Hebu tusikilize kwanza kila ambacho wananchi wanazungumza kutoka upande wa Kwale, alafu nitakueleza.
Baadhi ya wanachama wa ODM kaunti ya Kwale nao wametangaza kukihama chama hicho na kujiunga na vuguvugu la Linda Mwananchi, wakisema chama hicho kimekumbwa na ukosefu wa demokrasia na uongozi thabiti. Wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa ODM tawi la Msambweni Abdalla Mambo, wanachama hao sasa wanasema baada ya kujiunga na Linda Mwananchi watawarai wakazi kuunga mkono vuguvugu hilo, huku wakitafuta wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa katika kaunti hiyo. Aidha, wamekashifu mashambulizi yaliyotekelezwa dhidi ya viongozi wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay, ambapo mmoja wa aliyekuwa mwakilishi wodi alishambuliwa.
Ilianguka na ilivyoanguka kukaja goons more than 50, wakatufanyia ile kitu kisawasawa, wakatupora kila kitu. Kwa kweli walituumiza sana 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 sana, manake mimi ninayezungumza walinipiga jiwe kwenye kiuno mpaka huu mguu wangu wa kushoto haufanyi kazi vizuri, na wakanipiga jiwe kwenye kichwa hapa juu. Nafikiri kuna picha nyingi zilicirculate.
Wanga, wewe sio kiongozi. Wewe upatikani kabisa, utakikani kabisa kuwa pale kwa helm ya ODM. Wewe umefanya ODM imekufa, imekufa kabisa kwa sababu ya vitendo vyako.
Watu wengi wako na Linda Mwananchi kwa roho zao. Watu wengi wanapenda Linda Mwananchi. Hata hao mawaziri wa kaunti kuna wengine ni Linda Mwananchi, ni vile wanaogopa tu. Na sisi tumesema life begins where fear ends. Life begins where fear ends. Tumekuwa na so much fear, lakini nao watu wengine walisema life begins at 40, lakini sisi tunasema life begins where fear ends.
Asante sana wapenzi watazamaji kwa kuendelea kunifuatilia. Unahisi ni kwa nini wananchi wameamua kuhama kutoka kwa chama cha ODM? And many defectors from ODM are on the way. That's what I'm told. Just wait and see. Many defectors from ODM are on the way. Ninaambiwa kwamba hata wale viongozi ambao wako madarakani ODM, tukikuja wale viongozi ambao ni mawaziri maybe wa makaunti, wengi wao wataenda kugombea nyadhifa za kuchaguliwa mwaka ujao. Wengi wao wataenda kuhama chama cha ODM. ODM it will be reduced to be Linda Oburu Party. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Unahisi ni kwa nini wananchi wanahama? Namba moja, wananchi wanasema kwamba wako na roho ama roho zao ziko ndani ya Linda Mwananchi. Kwa nini? Namba moja, ODM haina demokrasia. Demokrasia, unajua hii demokrasia ambayo ipo ndani ya chama cha ODM sasa hivi sio ile demokrasia ambayo Raila Odinga aliweza kupigania. Tusemezane tu kweli. Demokrasi, mtazamaji wangu, au ukipenda demokrasia, ni pale ambapo wananchi ambao wako na maoni tofauti wanaruhusiwa kuyasema maoni yao kuhusu mustakabali wa kisiasa. Mfano, mimi Ezra niko Linda Mwananchi, ninaweza nikaruhusiwa niende upande wa Emurua Dikirr, niende kusema ninapigia Sifuna kampeni zangu. Mimi niko Linda Mwananchi, ninaweza nikaenda Kisumu niambie wananchi I'm supporting Sifuna and these are the reasons as to why I'm supporting Sifuna. But that democracy does not exist in ODM. ODM ukitangaza kwamba unaelekea ngome zao, wanaona kwamba unaenda kuwavuruga. That is not democracy. Kipindi ambapo wanaona kwamba unaenda kuwavuruga, wanaamua kuwapangia wahuni. Democracy ni pale ambapo wananchi wanaruhusiwa kuuza sera zao. Ninaweza nikaruhusiwa niuze sera zangu Sugoi na hakuna mtu mwenye atanipiga. That is now when democracy is mature. Ninaweza nikaruhusiwa niuze sera zangu upande wa Homa Bay, Luo Nyanza. That is now when democracy is mature. Sijui kama unanielewa. ODM imefika mahala ambapo hawataki kuruhusu vyama vingine kuuza sera zao kwenye ngome zao. Sasa hiyo ndio wanasema kwamba hakuna demokrasia ndani ya ODM. Yaani hawawezi wakaruhusu vile vile maoni ambayo yanakinzana na maoni ya viongozi. Mfano, hatuwezi tukasema kwamba demokrasia ni pale ambapo wananchi wanafurushwa peke yake ndani ya ODM. Hapana. Ni pale ambapo unapata kwamba yule mwenye anakuwa na sauti tofauti na viongozi ndani ya chama cha ODM, kama alikuwa ni kiongozi, anaonyeshwa lango. What Edwin Sifuna aliweza kufanyiwa, alikuwa na maoni kinzani na ya Wanga na ya Junet Mohamed, alikuwa na maoni kinzani na ya Oburu Odinga, lakini akafurushwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba demokrasia haimo ndani ya ODM. I remember there was a time Raila Odinga alisimama yeye mwenyewe. That is the reason as to why yule mzee alikuwa anapendwa. Raila Odinga alisimama yeye mwenyewe akasema kwamba demokrasi ni pale ambapo Sifuna mwenye yuko na maoni yake ya kupingana na broad based government anaruhusiwa kuzungumza ndani ya ODM. Iwezi ikawa kwamba yeye anazungumza akikinzana na msimamo wa viongozi wengine ndani ya ODM kuhusu mambo ya Linda Mwananchi, yani mambo ya broad based government, anafukuzwa. Sijui kama unanielewa. Baba yeye mwenyewe alisema kwamba Sifuna akizungumza anazungumza kwa niaba ya wananchi, anazungumza kwa niaba ya party leader, anazungumza kwa niaba ya party, chama cha ODM. Lakini sasa baba alipofariki, kuna wale ambao waliona kwamba Sifuna atawanyang'anya mkate kutoka kwa mdomo, wakamfurusha. Hiyo ndio demokrasia ambayo hawa wananchi wanazungumzia hapa, and that is the reason as to why wameweza kumfukuza. Number 2, wananchi wanasema kwamba hamna uongozi dhabiti. Uongozi dhabiti ni pale ambapo unapata kwamba party leader anakubali maoni tofauti ndani ya chama. What I've said here, iwapo Sifuna alikuwa kiongozi wa chama alafu unapata kwamba yuko na maoni tofauti, anaruhusiwa. Pale ambapo viongozi wa chama wanaenda vibaya, wanakanywa. Mtu kama vile Gladys Wanga ni kiongozi wa chama, lakini akiorganize goons, party leader ananyamaza. Uongozi dhabiti haumo ndani ya chama cha ODM. I'm telling you this. All the offices across the country are going to be closed down, ODM offices, na itabaki kuwa Linda Oburu. Wananchi wanauliza mbona waweze kushambulia Sifuna? Sifuna alikuwa mtoto wao, wao ndio wamekuza Sifuna. Kwa nini Sifuna nyota yake inapoinuka Wanaamua kumzima au wanataka kumzima. Hiyo ndio inafanya wananchi wameweza kuhama kutoka ODM. Sijui wazo lako ni lipi, unaweza ukashauri nini ODM pamoja na kina Gladys Wanga na kina Oburu Odinga? Sitaki niwachoshe na mambo mengi. May God bless you.